Anzisha mazoezi haya hii jogging, Arusha Jogging Club, kwa sababu ya kutengeneza umoja, amani na mshikamano kwa vijana wenzetu wa Arusha. Na wito wetu mkubwa kwa vijana ambao tumekuwa tukisisitizana ni kulinda amani na utulivu ndani ya wilaya ya Arusha. Mimi kama kijana mwenzao mkuu wa wilaya ya Arusha ambaye nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kuunganisha vijana wote tuwe kitu kimoja. Na vijana tunapoungana tunakuwa na nguvu kubwa ya kufanya maendeleo ya pamoja. Tunaweza kushirikiana kwenye mambo mengi ya kiuchumi, mambo ya kijamii na mambo mbalimbali. Kwa hiyo umoja huu wa wananchi wa Arusha au vijana wa Arusha kuamua kukimbia mbio kila Jumamosi, lengo kubwa ni kutengeneza umoja na kutunza amani ya wilaya yetu ya Arusha. Lakini pia nipende tu kusema tunazidi kuwakaribisha watu wengi zaidi wazidi kuja, kwa sababu mazoezi ni furaha, ni upendo. Na niwashukuru sana vijana, kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuongezeka kwa wingi, kwa sababu mwanzo wakati tunaanza tulianza vijana kama 14, nakumbuka siku ya kwanza wakati nimeanzisha haya mazoezi, lakini siku zinavyozidi kwenda mwamko unakuwa mkubwa.
Jamani, mama yote aliyoko mtaani, hamna kitu kizuri kama mazoezi. Mimi nilikuwa na kilo 120. Nikienda kupima leo labda na kilo 110 na wiki mbili. Na waombeni, niko chini ya miguu yenu.
Makofi matatu kwake jamani.
Mazoezi kile sijaacha tangu nimeanza. Naamkaga saa 9 ili niwahi mazoezi ya Hans. Jamani, njooni wote wakina mama. Wakina baba mtajijua.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana. Ili zoezi kwa Arusha umekuja kutuhamasisha sana. Watu wengi mimi nilikuwa siwafahamu, lakini kwa hizi jogging nimeweza kuwafahamu.
Baada ya kufikia watu takriban 450, tumeona tujikusanye kwa pamoja ili tuweze kukutana na kufahamiana na kuongelea haswa haswa kwa sasa juu ya swala zima la uchaguzi tarehe 28. Kwa mimi ninaona ni opportunity kubwa kwa rais wangu Magufuli, kwa sababu vijana wengi wa Arusha walikuwa wameachwa nyuma kwenye mambo ya siasa, lakini kwa kupitia mazoezi haya tumeweza kuwaunganisha tena vijana na tumekuwa kitu kimoja. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie mwendo huu uende, sio kwa sababu ya uchaguzi, lakini uendelee moja kwa moja.
Na nashukuru vijana wameitikia mwitikio, na vijana ni taifa la leo na taifa la kesho. Nawashukuru sana, naomba msiache mazoezi.
Lakini mimi nilichotaka kusema, mkiangalia hapa naona mabinti wadogo wadogo wengi, lakini wakina mama umri wangu wako huko nyumbani, wengi wana magonjwa ya miguu, wana magonjwa ya migongo na vitambi. Kwa hiyo tunaomba tuwahimize na wakina mama wengine walioko manyumbani waongezeke hapa, kwa sababu naona mabinti wadogo wadogo. Kwa hiyo wiki ijayo tunategemea tuone wakina mama wengi zaidi na zaidi. Si mnaona mbizi, msiwaache nyumbani.